Mchana.
Hiyo bei gani? Yaani masaa 4 ulikuwa unanunua soko zima? Sasa mwanamke, leo ndo utanitambua kwamba mimi ni nani.
Mwanaume una akili kweli? Yaani unasubutu kuunyanyua mkono wako na kunipiga? Umesahau kuwa mimi ni nani?
Tena bado.
Ama kweli wahenga walisema, bora umfadhili mbuzi utamnywa mchuzi, lakini mwanadamu hatakuuzi kama hapo jinsi ulivyoniuzi leo. Hauna haya mwanaume na kufuga ndani mwangu, lakini bado unathubutu kunipiga mimi. Dawa yako ipo jikoni na chemka.
Wewe hata kama iwe chooni. Kila siku kichirona kukongoli vile vile. Kione. Usi amepata ameenda kuleta nini? Yaani hivi vitu vyote ndio masaa 4 unahemea. Ila kumbe alikuwa ameleta na nyama. Hizi hasira kweli. Lakini sio vizuri. Soko ndoko nanifungia mlango sijapokuwa umehemea na nyama.
Makolokolo. Oya makolokolo.
Ah, vipi rafiki yangu? Ah, kumbe ni wewe.
Safi bana.
Ah, bwana niambie.
Safi kwema.
Kwema kabisa za siku.
Ah, salama.
Ah, na tena tumeonana.
Ndio, maki huu mguu ulikuwa wakuja kwako.
Ah, kama kawaida yako tu mtu wa kung'aa nini tu.
Nang'aa wapi, kawaida tu ndugu.
Eh? Ai. Eh, niambie za siku mbili tatu hivi.
Safi tu.
Mhm.
Ah, bana mimi nilikuwa ndo nakuja kwako. Maki huu mguu ulikuwa wapi kwako?
Wewe.
Maki ndo nilikuwa nimekuja kukwambia ile issue ambayo nilikwambia nahitaji kukwambia.
Ah, ndio umekuja. Ah, na mimi hapa tena kama Mungu tumshukuru Mungu tumeonana hapa hivi.
Basi kama hutojali tunaweza kukaa kwa hapo hivi.
Eti basi haina shida.
Kweli.
Ah, maana hapa mimi nilikuwa nawaza sana kwamba kitu gani hicho rafiki yangu hapa ananiambia tu ataniambia hata anakataa. Eh.
Ukaanza kuhisi mambo ya kuua na wewe.
Eh, si unajua ni ndugu yangu yani eh.
Kwa nini kubwa sana?
Mhm.
La kawaida tu.
Kama jambo gani sasa?
Na wewe una shauku ya kulisikia. Kwani umesikia ni tunagawa hela au?
Nina mudi, si unajua bana, ukiahidiwa kitu yani unakuwa yani una hamnacho yani. Eh.
Ndio kwamba wameenda kuambia kwamba ndio ile eti utanitafuta nikwambia kitu kaisi unaenda kutongozwa.
Eh, si unajua tu.
Kumbe hamna.
Eh, na hiyo kama mwanamke malaya yani ukimwambia nakutumia hela saa 10. Yani ikifika tu utaona yani achelewi yani hata kama alikuwa hana vocha atanunua.
Basi sawa, yasiwe mengi.
Eh, sawa sawa.
Jambo lenyewe mimi nataka kushauri kuhusiana na kazi yako hiyo.
Mhm. Ndio.
Unaonaje uache hiyo kazi yako afu uendelee na kazi nyingine?
Kama kazi ipi sasa rafiki yangu, kwa mfano wewe unavyofikiria au ni hebu niambie. Eh, ambao unaona wewe ni kazi ambayo inaweza kanifaa ikanitoa kimaisha. Eh, ni kazi gani?
Kazi zipo nyingi kiukweli. Kazi nyingi wenzio mbona wanafanya na wanatoboa.
Eh, lakini sasa unajua kazi zipo nyingi, lakini unajua unafanya kina wewe kila moyo wako ambao unafanyaje?
Unapenda.
Unaamini yeye unapenda yani. Eh, kwa mfano kama mimi hii kazi yangu ya makorokoro yani mimi naonaga kama ndio yani imenifaa kabisa na imenikaa.
Na wewe uje uachane na hiyo kazi, unajua wewe bana, ukijiweka poa unajua ni mtu poa sana yani.
Eh, mimi basi mimi niko tayari kama vipi ukinishauri hiyo kazi kama inaiko vizuri. Mimi niko tayari na nabadilisha maisha si unajua. Eh.
Unaonaje nikakukopea hela kwa rafiki yangu ili ufanye biashara?
Wewe mikopo tena?
Ndugu yangu, lakini sio vikoba.
Hii. Ni biashara gani sasa hiyo ndugu yangu naweza ya kukopa hela afu nije nizungushe? Eh?
Ah, si tunakopa tu kiasi kidogo.
Sije tukaanza tukupeleka kwa polisi ndugu yangu.
Hamna, tunakopa kiasi kidogo tu, kama ukichukua 250,000 si inakutosha kabisa, unaelewa na wewe kazi ambayo utakaoifanya, lakini unakuwa unarudisha mkopo kwa wakati.
Eh. Eh. Ni sawa lakini ndugu yangu. Mm. Unajua tu ndugu yangu haya maisha.
Usiogope bana, yule mtu namfahamu, ni rafiki yangu mimi.
Unamjua vizuri. Naweza akawa namna gani si unajua ndugu yangu naweza nikakopa tu siku mbili namna gani.
Amna, yani yeye ni rafiki yangu, yani tena kwenye urafiki namtoa, ni kama ndugu yangu yani.
Mhm. Halafu sasa nikwambie kitu rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu wa kweli sana.
Unajua bana, mnapokuwa marafiki mnakuwa mnashauriana vitu kama hivi hapa hivi. Sawa. Wewe kama uko tayari basi mimi na mimi niko tayari kuchukua hizo hela.
Basi sawa, lakini sio leo, mpaka niende kwanza kuongea naye, maana umekaa kitiali tiali kama vile unasubiria kudaka tonge.
Huo ni ushi. Na wewe rafiki yangu wewe naye kwangu ni chamba.
Aya bana, ndo nilikuwa nataka nikwambie hicho.
Sasa haina shida, wewe kaongea na rafiki yako nini mambo mkaweka sawa. Mimi niko tayari, utanishtuta nipigia simu.
Basi sawa.
Ukinitafuta nikawa sipatikani hewani, basi jua kasimu kangu si unajua na kasimu kabetili mbovu bana. Yani naonaga sitembeagi nako, yani nakuwa ukiamka asubuhi unakaweka kwenye chaji, unaingia kwenye harakati, unarudi jioni unakuta kamejaa. Unatumia usiku unazungumza masaa kadhaa kana kata.
Basi sawa, ukiachana na hilo na ukizipata hizo pesa, ndugu yangu usiende kichwa kichwa. Mimi nitakupeleka kwa mtaalamu.
Tunafanyaje tena kwa mtaalamu?
Na
Tumeshapata pesa, tunaanza harakati nini, tunachagua biashara gani tunafanya rafiki yangu?
hapana, wenzio siku hizi hawaendi kichwa kichwa wewe.
Mbona nishauri mimi nifanye?
Ukienda kichwa kichwa ndugu yangu utatoboa hayo maisha.
Umenichenga kidogo hapo rafiki yangu hapo kwa hapo mtaalamu.
Naona uko serious na maisha wewe.
Kichwa kichwa wapi si ni asubuhi unaamka unapiga dua, unaamka zako unamuomba Mungu, unaingia harakati.
Sasa ungekuwa kama unamuomba wewe Mungu si angekuwa ishakupatia miela. Mbona mpaka sasa hivi una hiyo kazi? Basi wewe tufanye hivi. Hiyo hela tukipata, hiyo nusu tutabeba tutapeleka kwa mtaalamu. Mtaalamu mwenyewe sio kwamba hivi uniambie dokta ndo mganga huyo. Ikoni.
Wewe kuna mganga kweli wewe sasa hivi mbona unamjua kabisa kwamba mganga ndio mtaalamu unasemea? Kumbuka hizo ni hela za watu rafiki yangu. Sijui kanianze kuniambia habari za mganga afu ndio mganga mwenyewe wa mchongo. Afu ndio tukajiingiza kwenye matatizo.
Hapana bana, mimi namwamini kabisa, yani ni mganga ambaye ni mganga kweli. Ukisikia mganga kweli, mganga anasomeka dunia yote wanamuelewa.
Basi kama unamjua wewe ni mganga mtaalamu kweli, basi mimi nakuangalia wewe rafiki yangu.
Basi sawa.
Lakini ukae makini.
Shogangu,
Abesha.
karibu tena.
Asante. Habari za hapa nyumbani?
Habari za hapa nyumbani ni nzuri.
Ama kweli naona ni nzuri. Wazima kabisa.
Wazima wa afya ndugu yangu, tupo.
Sawa, mi nimetimiza ahadi yangu ya kuja kukuona tena.
Ndo tabia yako hiyo, haraka haraka tu, chapu na haraka unarudi.
Basi sawa.
Nitakuja tu, majukumu ya nyumbani ya familia.
Basi sawa, nimekuja lakini sikai.
Ndio.
Kuna jambo moja limenileta hapa kwako, kama utojali unaweza kunisikiliza. Haya bana, mimi nisiwe na mengi. Mimi nina kakaangu. Sasa huyo kakaangu ndo kanifanya hadi leo nimefika hapa tena. Nilikuwa naomba umsaidie apate mkopo kutoka kwako yani.
Kakako yupi tena? Mbona kujua wewe tu ndugu yangu.
Ni kosa langu make sikuwahi kukutambulisha, lakini tumezaliwa hao wawili. Toka nitoke ko nina kakangu mie mwenzio. Yeah.
Sawa. Kwa ilikuwa na ombi
Ndo hilo ombi langu kweli.
nikusaidie. Sawa. Ulikuwa unataka kiasi gani cha pesa?
Kiasi hapo nisiseme sana au nisiende mbali. Ingepatikana kama kwenye 250,000 hivi.
Sawa. Si unajua mimi ni mwanamke na mwanaume mwenyewe hayupo sasa hivi na hela nazo yeye. Kwa hiyo sasa akija nitamfikishia hizi habari.
Ni ukweli make mi na mimi sijakwambia wewe, ndo maana nikakwambia hombi ili na wewe uombe usije ukaiba ndugu yangu kaniletea za wizi tusije tukakamatwa si.
Amna mwaya, si unamjua shemeji yako alivyo na sura hiyo manyu. Ana sura kauzu kama nini, akikushika akikukamata huyo. Unasema dunia hii nimekuisha mimi. Hamna shida.
Jamani, kweli ya kweli hayo.
Hamna shida. Takuja nikuombee.
Shoga yangu basi mimi niondoke, si ndio nishakuona mwenzio niondoke.
Basi sawa, sina usemi. Haya. Nikusindikize kidogo, nikuache tu.
Na hizo kidogo zako zinanikera bana. Ungekuwa unanisindikiza bigi.
Nje ya geti kabisa.
Samahani mwenzangu, na siku nyingine.
Basi sawa, hizo siku nyingine sijui zitafika lini mwenzio, sijui ya mwisho ya kufa kwangu.
Tena Hiyo siku yenyewe nitakusindikiza mpaka nyumbani kwako.
Haya poa, bye.
Haya, usalimie huko.
Msalimu shemeji akirudi.
Haya bwana.
Karibuni.
Asante shemeji.
Karibu ndani.
Asante. Shikamoo shemeji.
Au jambo.
Jambo.
Vipi kutokako?
Tunashukuru Mungu si wazima. Sijui hapa nyumbani wazima.
Si hapa nyumbani wazima kabisa. Tena wa afya, si unaona?
Ni jambo la heri kama ni wazima. Ni jambo la heri kama ni wazima.
Eti. Tupo.
Asante.
Kaka kwema?
Kwema tu.
Safi kabisa.
Fresh tu.
Hapa nyumbani?
Hapa nyumbani fresh.
Eti.
Niambie.
Sawa tu.
Pole shemu.
Asante shemu. Kweli dada tumemkuta?
Dada yako hayupo, ameondoka, ameenda kusuka.
Nimemchelewa.
Hapana. Hata ule ujio wenu taarifa nadhani kashanipatia.
Ni sawa kama halikuwa amekwambia, wake nikataka nijielezee, kumbe ushapata taarifa.
Nishapata hiyo taarifa. Vipi? Ndio huyo mhusika?
Huyu ndo ndugu yangu.
Mimi ndugu yake bwana.
Unaitwa nani?
Mimi. Bana naitwa Makorokoro.
Ndio jina lako?
Nakaa mtaa wa kati pale.
Unafanya kazi gani?
Yaani bana mimi nafanya kazi tu. Si unajua biashara tu, kujishughulisha kama kijana. Kujishughulisha ndugu yangu.
Oh, sawa.
Unajua bro.
Ila kumbuka, pesa yangu unapochukua jitahidi kurudisha kwa wakati.
Haina shida. Najitahidi, haina shida.
Sijui nakupatia wewe ama nampatia wewe.
Ya, unaweza tu kanipata mimi.
Haya, hebu subiri kwanza kidogo nifike hapa nyumbani. Tutawasiliana baadaye. Haya. Mume wangu. Tabia gani hii?
Kivipi?
Mbona umetoa hela mimi sipo?
Kivipi?
Kivipi? Umekosea sana. Sio kwamba ukabidhi hela kukabidhi watu halafu mimi sipo.
Unajua sometimes nachekesha.
Sio kuchekesha tu. Na kushangaa utanishangaa sana.